Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, hakika leo ninakuletea kisa hiki ambacho kitakufanya usimame na misimamo yako, hata kama watu wakikukosoa, hata kama watu hawakuelewi, baki na misimamo yako, kwani hiyo ndiyo njia sahihi. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazotoka kupitia hapa Khairo TV. Katika mji mmoja kulikuwa na mfalme pamoja na waziri wake ambaye ana akili kubwa sana, ana akili ya kufikiria haraka na kutatua majambo. Pia waziri huyu alikuwa na mtoto wake wa kiume. Mfalme akipata jambo na alikuwa akitaka apate ufafanuzi wa jambo lile, mfalme humwendea waziri huyu na waziri huliweka sawa jambo hili kutokana na hekima na busara zake, pia na mawazo yake ambayo ya kushiba. Kitendo ambacho mfalme alikuwa hawezi kufanya chochote isipokuwa amshirikishe waziri huyu. Mfalme kwa kwake karibu na waziri huyu, waziri huyu kulimfanya achukiwe na watu wengine, kumwekea jealous na vikwazo mbalimbali vya kumhusudu. Mfalme ilikuwa kila siku asubuhi anaenda sokoni kuangalia watu wake, kuwakagua hali zao na kuwajulia hali kwa ujumla. Lakini mfalme alikuwa akifika sokoni anamkuta mtoto wa waziri yuko pale, na huwa alikuwa anamchallenge, anamjaribu kila siku kwa kuchukua koini moja, sarafu moja ya dhahabu na sarafu nyingine ya fedha. Mfalme anamchallenge, anamjaribu yule kijana na kumwambia, hapa kati ya sarafu hizi mbili ipi ni bora, ipi yenye thamani? Yule mtoto wa yule waziri alikuwa akijibu kwamba sarafu ya thamani ni sarafu ya fedha. Watu wote sokoni walikuwa wanamcheka yule kijana, na mfalme mwenyewe alikuwa anamcheka yule kijana, kumuona kijana huyu hana akili za kutosha na hana alijualo juu ya thamani ya fedha na dhahabu. Mfalme ilikuwa tabia yake hii ya kuja kumjaribu kila siku. Aliendelea mara kwa mara kumjaribu huyu kijana, lakini kijana msimamo wake alikuwa anaendelea kumwambia vile vile kwamba fedha na dhahabu ni bora fedha. Na mfalme ilikuwa akimaliza kumjaribu, akishasema kwamba fedha ni bora, mfalme anampa ile fedha, anabaki na dhahabu. Siku moja ndani ya kasri la mfalme alikusanyika waziri yule na mawaziri wenzake na mfalme pamoja na watu wengine, na yule mtoto wa yule waziri ambaye anamsaidia mfalme kutatua changamoto zake nyingi alikuwepo pia. Mfalme akazungumza, akamwambia yule waziri kwamba wewe waziri, hakika una akili zaidi na unanisaidia katika mengi sana, lakini mtoto wako ni mpumbavu wa mwisho, ni mpumbavu ambaye sijawahi kuona mpumbavu kama huye katika ulimwengu huu. Yule waziri kwa heshima na taadhima akauliza, kwa nini mtoto wangu ni mpumbavu sana? Mfalme akasema, kila siku asubuhi nikienda sokoni namuonyesha sarafu mbili, moja ya goldi na nyingine ya silver, ya fedha na dhahabu. Lakini katika hizo sarafu mbili ninamuuliza ni ipi sarafu yenye thamani zaidi kushinda sarafu nyingine. Mtoto wako kunijibu kwamba sarafu ya fedha ndio yenye thamani kuliko ya dhahabu. Baada ya kuongea vile mfalme, watu wote waliokuwepo pale walicheka sana, mpaka yule waziri aliona aibu kubwa sana ambayo imesababishwa na mtoto wake. Kutokana yeye ni mtu mwenye akili, lakini mtoto wake alishindwa kutambua vitu vyenye thamani zaidi. Yule waziri alirudi na mtoto wake nyumbani na akamuuliza walivyofika nyumbani, kwa nini mtoto wangu unanitia aibu? Unashindwa kutambua kati ya fedha na dhahabu? Ni dhahabu ndio yenye thamani kuliko fedha? Waziri aliongea kwa uchungu, lakini baada ya hapo kijana wake, mtoto wake akajibu, baba, sio kwamba sitambui, dhahabu ni yenye thamani zaidi kuliko fedha. Yule waziri akamuuliza tena mtoto wake, kijana wake, sasa kwa nini ulikuwa unachagua fedha na unaachana na dhahabu? Yule kijana akamwambia, baba, kabla ya yote twende chumbani kwangu nikuonyeshe kitu. Walivyofika chumbani, akamfungulia sanduku ambalo limejaa fedha. Yule baba ambaye ni waziri akashangaa na akamuuliza, fedha zote hivi umepata wapi? Akamjibu, kutoka kwa yule mfalme ambaye akinidhihaki kila siku, na hii ndio mimi sababu ya kumwambia fedha na dhahabu ni fedha ndio yenye thamani zaidi kuliko dhahabu, kwa sababu nilikuwa natambua kwamba nikisema dhahabu ni yenye thamani kuliko fedha, atanipa tu dhahabu siku moja na hatoendelea kunichallenge tena, hatoendelea kunijaribu tena. Ikanilazimu nitumie njia hii ya kujifanya sielewi ili niweze kukusanya fedha kila siku, hata kama watu wataniona mjinga, lakini kuliko kukusanya dhahabu tu siku moja na nikaendelea kukosa fedha milele. Baada ya pale, mfalme alifurahi sana na alitabasamu, lakini pia hata akipita sokoni walikuwa wanamwita baba wa mtoto mjinga. Alikuwa akiambiwa vile anafurahi sana, hali ya kuwa tu wanakusanya kiasi cha fedha kikubwa kutoka kwa yule mfalme ambaye hajaelewa kwa nini hadi leo mtoto wa yule waziri anachagua fedha kuliko dhahabu. Mpenzi mtazamaji, kisa hiki kifupi kinatufundisha kwamba lile ambalo unaliona bora na linakunufaisha lishikilie na ulienzi, hata kama watu wote ulimwengu mzima watakucheka na kukudhihaki. Madamu kuwa unapata faida katika jambo hilo, simamia na endelea nalo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi ambacho kina mafundisho ndani yake. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Lakini ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Wa ilahuna ara yakfi Wa aqul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, uhibbukum bila hudud.